Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diamond Platnumz pamoja na Diva the Boss.
Yep.
Kwa mara ya kwanza bana, naona wanajibizana tu kwenye mitandao ya kijamii kama kawa. Maana yake sasa hivi ni wana.
Kabisa. Ndugu, familia moja, mtu na bosi wake.
Bwana, kwao ni halali yao kuchat chat hivi, au sio?
Lakini nahisi hii inaweza kuwa ni chat za mwisho kwa sababu bosi haitakiwi kumzoea sana.
Kumzoea.
Kwa hiyo hata kama mlikuwa zamani mlikuwa mna jokes, mlikuwa mnataniana vitu kama vile, inafikia point sasa hapa tunafunga mipaka. Hapo tu.
Diva the Boss anasema kwamba chanzo chake cha kukosana na Diamond Platnumz ilikuwa ni yule Zoazoa.
Okay. Zoazoa ndo nani? Ndo nani Zoazoa?
Zoazoa si ilikuwa anamaanisha nani? Alikiba. Yaani anasema kwamba yeye kwa Alikiba alienda, lakini yani alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini ni kama vile alizoazoa.
Okay.
Yaani ni kwamba alikuwa sijui unamuelewa mtu akisema hiyo kauli kwamba yani wewe yani nimezoazoa tu, lakini bahati mbaya, yani unaona kwamba hivi yani ulienda kwa bahati mbaya ukajishangaa tayari umeshazoa mtu ambaye hakustahili kuwa na wewe.
Okay. Ya Zoazoa. Upo kwenye mahusiano. Okay. Kuwa na wewe.
Unaona, kwa ndio maana Diva akawa anatumia jina la Zoazoa.
Okay.
Hii nadhani ni hasira kwa sababu hata yeye pia Alikiba alikuwa anamuita Kigagula. Kwa hiyo Kigagula, Zoazoa.
Zoazoa. Okay.
Mambo ni mazito haya. So akasema kwamba beef lake ilikuwa ni yule Zoazoa kwa sababu mwanzo alikuwa anamshabikia Diamond, lakini kwa baadaye ikaja kuonekana yeye yuko katika mahusiano ya kimapenzi.
Sawa sawa.
Akasema Alikiba akataa kubali, lakini nishawahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Mapenzi.
Unaona bwana, ndio chanzo cha kukosana na huyu mpaka Diamond akaja kufanya interview akazungumza maneno mabaya na nini, lakini sasa hivi mambo yote ni bulbul.
Okay. Mambo ni burudani.
Ya mambo yote ni burudani. Diamond ameposti hapa video au tusema ni kile kionjo cha utambulisho cha utambulisho wa Diva the Boss pale mjengoni, na kuja na kusema kwamba welcome to Wasafi Media Family, Diva the Boss, Lovey Dovey is the name of the show, kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 mpaka saa 6 kamili usiku.
Ni short clip.
Na you are one and only billionaire dollar voice Diva the Boss. Watajuaje kama ni Wasafi TV, Wasafi FM, hii ni yetu sote? Unaona kwamba watajuaje kama Wasafi TV na Wasafi FM hii ni yetu sote?
Wasafi FM. Ni ya wote.
Maadui, marafiki wote ni nani?
Yeyote. Kwa tutege.
Kwa wewe endelea tu wewe kama unaweza pia kujua kwamba Wasafi TV ni ya kwetu sote, basi cheza mle mle, sifia mle mle.
Okay. Inaonekana jinsi hivyo tu alivyokuwa anaongea Diva, inawashawishi watangazaji wengine hata kuhamia Wasafi, kwa sababu na mtu anasema kwamba hivi, labda mtu anafanya kazi Clouds, anajua kwamba Diva alikuwa analipwa labda milioni 2 au 700,000, alafu asema nilipomwambia mara tatu ile pesa, jamaa hatakujaji mara mbili akawa ametoa pesa. Kwa hiyo unasema, kumbe maana kule kuna hela, kuna kipunga kirefu sana kule. Watu wanaweza wakaishia Wasafi bwana.
Yeah. Diva the Boss hapa akaja akamjibu Diamond kwa kumwambia kwamba boss Diamond Platnumz, man got a new ride. Huyu mwingine akaja akasema Diamond Platnumz should not date you. Kwamba Diamond Platnumz hawezi kudate na Diva the Boss.
Na Diva.
Wewe sawa kwamba utapata brutiki sasa hivi tu kwa sababu umeshajiunga kwenye familia. Nadhani hili swala followers wake watapanda sana.
Familia kubwa. Of course.
Kwa sababu kile ni chama kikubwa bwana.
Yaani sasa hivi maana yake zamani kwa kidogo hata Wasafi walikuwa wale nini mashabiki wa Wasafi walikuwa na hivi kweli yuko serious kwetu au anakuja tu kututest mitamu mwisho wa siku, lakini baada ya kuona bosi wao ka confirm ni mfanyakazi wake, wataanza kumfollow kusema Diva sasa hivi ni wa kwetu, na naona sasa hivi Diva anaongeza juhudi za kuendelea kumsifia Diamond Platnumz, kama yeye mwenyewe pia aliweza kusema jana kwamba sasa ndo naenda kumsifia sasa zaidi na zaidi, naongeza.
Kwa wataanza kumfollow. Diamond hapa akaja akamjibu Diva kwa kumwambia kwamba watajuaje? Alafu akaweka ka emoji kakuuliza kwamba watajuaje?
Watajuaje? Kwa unajua anasema sasa hivi nini?
Unaona kwa mabest hawa tayari.
Anasema kwamba ana kitu kipya sasa hivi, ana ndinga mpya mjini.
Kwa sasa hivi ni mwendo wa kuwavimbia tu mtaani.
Kwa maana kama alikuwa na gari moja basi kaongezewa jingine. Alikuwa
Nali. Kwa Diva the Boss alikuwa hana gari hao. Alikuwa nalo lakini akasema nataka gari jingine.
alikuwa lakini na jingine tena, si unajua baba watu kwa washakuzoea kwamba kuna kigari fulani, sasa ukishaongezewa kingine kidogo nakuwa na shavu zaidi.
Okay. Matajiri hao. Diva the Boss bwana anasema kwamba yeye hajakulia kwenye maisha ya kimaskini na hajazoea umaskini, yani hajazoea shida.
Okay. Shida, okay.
Akasema hajazoea shida, babake alikuwa ni mtu mwenye makampuni ya kutosha. Ndio maana hata sasa hivi ndoa yake na amepandisha bei bwana.
Anasema B10. Sasa kwamba nimeshapanda, mimi nikajua amekosea, nikajua labda milioni 10, nikasanga sio milioni 10, bilioni 10. Sema jamani, kwa sababu unajua niko Wasafi, kwa hiyo imeshafika bilioni 10. Sema haya bana. Oh.
Kwa kumbe kwa ni kuwa pale ndo sababu.
Samani imepanda sasa hivi kwa baada ya kuingia Wasafini, samani imepanda. Anakuambia alikuwa na date, alikuwa na wanaume wawili. At the same time.
Wapi?
Yaani alikuwa na wanaume wawili. Hapa alikuwa na mahusiano ya watu wawili. Alikuwa na mmoja yupo nje, alafu mwingine alikuwa Tanzania. Sasa alafu akasema kwamba sasa yule wa nje sasa hii distance relationship ikawa ni changamoto.
Huyo wa Tanzania ajisikiaje? Sababu nipanda kichwani.
Yupo mbali, alafu mambo ya COVID ya nini, mipaka kuonana inakuwa ni changamoto. Akasema sasa kwa nini niendelee kuwa naye mtu yuko mbali? Kwa akaamua kumpiga chini, akabaki na mmoja ambaye kwa maana yake
Lakini hajamtaarifu. Kwa maana yake yule jamaa anajua na chongo yangu bongo.
nahisi labda nahisi alishamwambia, kwa sababu anasema kwamba sasa ameshaamua kubaki na mmoja ambaye yuko hapa karibu nyumbani sasa manake.
Kwa ndo atatoa hiyo milioni 10.
Labda tu ni jokes tu. Milioni 10, bilioni 10 kaongeza kwa sababu bilioni 10 hakuna kitu kama hicho.
Bilioni 10 ataitoa kweli?
Hata angelala akalia, nani wa kutoa bilioni 10 mahali?
Mwingia sasa, alafu anasema eti hajui kupika.
Alafu ajue kupika, ajue kufua, si kutandika, vitu vingi ajui vya ndani. Sasa kitanda si atandikie na nani sasa?
Hata kutandika kitanda.
Kwa maana yake kitandika kitanda yeye labda kinakaa mashuka limekaa ovyo ovyo nini halijanyoka. Ndio hivyo wanawake wetu ndio wanataka bilioni 10. Lakini
Lakini kama kweli yuko hivyo, hajui kupika, hajui kufanya nini, hajui kutandika kitanda, hajui wanakuwaga wasumbufu.
sasa huyo anafanya kazi gani kwanza? Au yani ndo nani wale wanakuta hadi mfanyakazi katandike kitanda, anakuta mfanyakazi wa ndani anamwambia katandike kitanda.
Mapenzi tu.
Sasa kitanda cha mume wako anatandikiwa na mfanyakazi, kitu ambacho sio poa.
Kweli. Huyu hapa anasema karibu Wasafi mami, kwa sababu kwamba Diamond na kukubali, kwa sababu kwamba mdomo umekusaidia, kwa sababu kwamba wote kila mmoja mdomo wake unamsaidia.
Sure.
Wengine mdomo unawaingizia pesa. Baba Levo yuko pale uchawa, mdomo wake maneno yake kupangilia, amepata ndinga, watoto wake wanalipiwa ada.
Yeah. Anapata ndinga, maisha yanaendelea, anapata mshahara, anapata endorsement tofauti tofauti.
Diamond mwenyewe mdomo wake umemsaidia, anaimba.
Yeah.
Nadhani kila kitu hapa.
Kila kitu kinategemea na watu ni wachungaji wakubwa wa dunia, ni kwa sababu ya mdomo, ile uwezo wa kuongea.
We are kwamba welcome to the big family of peace and happiness. WCB for life. Diamond Platnumz, well done brother. She deserve it, and Wasafi, we need her. Huyu mwingine anasema kwamba huu ni usajili aisee. Kwa sasa kwamba welcome Wasafi beautiful lady. Huyu mwingine anasema kwamba Diva the Boss welcome. Huyu anasema kwamba Simba kama Simba. Kwa sasa kwamba nakwambia. Huyu mwingine anasema kwamba alisemaga mpaka agugonge. Na tayari kasha jamani, hapa ameandika kidogo kidogo matusi. Mwingine anasema kwamba umepigana vya kutosha mpaka kufika hapo, umeonewa huruma.
Karibu hali ya hewa.
Du, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.